Kama kawaida ndugu yangu.
Umekuwa mtu wa vibe sana hapa Jangwani.
Mimi nafurahia kwanza kuwa shabiki wa Yanga kwenye maisha yangu. Najiona kabisa bila kuishabikia Yanga mimi mpaka leo sidhani kama ningekuwa hai.
Unasema?
Bila kuishabikia Yanga na umri huu, sidhani kama ningekuwa hai. Unajua kuna umri fulani hivi kama hujashabikia Yanga, unaweza kawa kidogo akili lazima ushabikie Yanga kushafika umri fulani hivi ili upate burudani, upate furaha. Unajua Yanga inaondoa stress, Yanga inaondoa laala, Yanga inaondoa figisu figisu zote ambazo hata ukidaiwa kodi ya nyumba unasamehewa.
Hapa kuna gari kama ngapi hapa hali?
Hapa mpaka sasa hivi ukiangalia kuna gari kama 12.
Kwa mashabiki kama ngapi wanaenda Dodoma?
Wastani kila gari inaingia mashabiki 31. Kwa hiyo unaweza ukapiga 12 mara 31 na gari zingine hapo ndo utajua mwenyewe.
Hapo utajua mwenyewe.
Na bado kuna gari zingine zipo njiani kwa sababu tumepigiwa simu tumeomba bwana kuna gari nyingine za msafara zinakuja, kwa hiyo tusubirie. Kuna mashabiki wengine wapo wapi? Sisi tunatii sheria ya viongozi wetu ambao wanataka. Wametuambia kwamba mashabiki wote tuondoke klabuni kwetu. Yaani Tanzania mzima unazungumzia Yanga ndo timu ambayo ina makao makuu.
Sasa kwa nini imekuwa Dodoma na vibe ya kutosha sana kuelekea Dodoma?
Hii vibe sisi ilishaanza toka mechi iliyopita, hata Luangwa pia tulikutana hapa hapa. Vibe ilianzia hapa tukaenda Luangwa tukakiwasha na Mungu akalala hoho. Wakalala hoho. Shane.
Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa timu kupata hamasa na nguvu ya kupata ushindi.
Yaani hata wachezaji wenyewe wakishaona vibe kama hili wanajua kabisa kwamba nyuma yetu kuna watu ambao wanahitaji kwamba sisi tufanye vizuri, tupate pointi 3 na kuendelea kuipigania mbio zetu za ubingwa, kutetea ubingwa wetu wa 31. Kwa hiyo hii yote ni vibe na hii yote ni mapenzi ya klabu yetu. Ushanielewa? Tunaenda Dodoma, sisi hatujaenda kufuata kulala. Tukitaka kulala tukae nyumbani. Tunaenda Dodoma kwa ajili ya vibe, tunaenda Dodoma kuhakikisha kwamba Yanga anapata pointi 3, tunaenda kushangilia na dakika 90 kuhakikisha kabisa Prince Mpumelelo Dube anapeleka kilio na top scorer wetu. Top scorer unamjua? Mzee wa hivi.
Ndio.
Mzee wa hivi. Ukitoa magoli yale penalti mawili ndio unakuja kulingana na nani? Na Baka. Yeye magoli yao wale ukitoa matatu mawili ndio analingana na Baka. Hana hata goli la offside, hana hata goli la penalti. Huyo anaitwa Baka, Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo
Beki mwenye magoli mengi dunia mzima.
mna Baka lakini pia mna Dube.
Tuna Baka na tuna Dube na tuna kikosi kizima cha Yanga ambacho sisi tunakipigania. Sisi tunakipambania. Kipate pointi 3 muhimu, tupate matokeo mazuri kuhakikisha tunaendelea kupigania mbio za kupata ubingwa wetu.
Ubaya ubwela.
Watajua wao. Tumeona kweli. Unajua hata kama kweli tuna elimu ndogo ya mpira. Elimu ndogo. Yaani hapa mimi siongei kama mchambuzi. Hapa siongei kama mchambuzi, ila naongea kutokana na elimu yangu ndogo iliyokuwa nayo. Ukiangalia namna ya ile penati watu walivyopata penati, wale ambao wamegongana uso kwa uso mpira ulikuwa umewafikia. Kisheria watu ambao wamejihusisha na mpira ni wale kule pembeni wengine. Wale waliogongana mpira haujahusika nao kwa sababu mpira haujawafikia. Hata kama hatujui mpira, ili ujihusishe na mpira, mpira lazima ukufuate. Ushanielewa? Uwapite watu wote, wapite mabeki wote, mubaki nyinyi wawili, ndio inasomeka kwamba mmejihusisha na mpira. Mpira wanagombania watu wengine, huyu mtu amegongana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu yangu kweli unaweka penalti. Mbona Rose Muhando nazidi mapema? Lakini sisi tunashukuru. Sisi tunashukuru kujua mapema kweli timu yao tumeiona. Wanasema iko vizuri. Ushanielewa? Iko vizuri. Tuendelee hivi hivi. Ili zile kelele kwamba GSM anadhamini timu milioni, sio GSM hatuzitaki.
Na kwa staili sasa Simba sasa kama bingwa.
Simba ka bingwa gani?
Bingwa wa ligi kuu.
Ligi kuu ipi?
Kwa staili hii Simba anaweza kawa bingwa.
Tukarudiana hata Bunju.
Si ubaya ubwela.
Mimi subiri na nikwambie kitu. Wao si wako vizuri. Sisi tuchezeshe wachezaji 6 tukacheze Bunju. Wakipata hata goal offside tunawapa kombe.
Ali mimi naweka maneno.
Wachezaji wangapi?
Na save maneno yako Ali.
Wao si wako vizuri. Twende tukacheze Bunju. Yaani Yanga sisi tucheze wachezaji 6.
Watu wachezaji 6, wao 11.
Wao wacheze 22.
Wao 22.
Pamoja na refa, pamoja na nani na refa wao na Mediali awe sijui to nani yule wa kushika vibenda mlimuita shoshofisho sijui nani yule.
Lesbian.
Yule nani? Huyo huyo wampe Mediali. Wakipata hata goal offside kwa kikosi kile. Kwa sababu wameleta yule Pazi ana tofauti na yule nani yule Onana, utofauti hamna. Yaani anafanana na Kijili.
Sawa. Sawa, tuzungumzie safari za safari. Wewe unasafiri na gari gani hapa? Maana magari yako mengi, kuna Yanga fahari yetu, Yanga damu original.
Wana Yanga tuna kawaida moja, hatumwachi mtu hapa.
Wewe tukia.
Hapa hatumwachi mtu. Mimi nasafiri na gari Yanga ilipo tupo. Ushanielewa? Ila hapa haachwi mtu. Yoyote tunabeba, tunaenda naye wapi? Dodoma, makao makuu. Makao makuu ambayo yanatambulika na Mama Samia. Tunaenda kesho kula sikukuu.
Ushaelewa?
Shakuelewa.
Tunaenda kula sikukuu, yani sisi Krismasi, sisi wana Yanga tunaenda kula wapi?
Sikukuu Dodoma.
Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Na tulikuwa tunaomba tu kama itawezekana tuende hata Ikulu tukapige picha.
Bana, mimi nikutakia safari njema Ali.
Inshallah, kwa hiyo Mungu mtuombee dua, na kama tunavyojua huwa siku zote sheria kwamba wanajeshi hawaendi wote vitani.
Pamoja sana.
Kuna ndugu zetu ambao wamebaki hapa Yanga, Dar es Salaam, wengine wako sijui Mwanza wamebaki, sehemu wote walikobaki. Watuombee dua wapambanaji wetu sisi hapa ambao tunaenda kule na timu yetu waiombee dua, tuende salama, turudi salama, tupate point tatu muhimu.
Pamoja sana Ali.
Asante.